Nimeungana na wachezaji wa timu zote mbili, ninaye Himid Mao Mkami kwa upande wa Azam FC, naye Babu Ali Sefu kwa upande wa Mbeya City. Babu Ali Sefu, mchezo wa leo kwa mchezo muhimu kwenu, lakini mmeonekana mmeingia kama mmekamia mchezo hivi. Hali hii imetokana na nini hasa?
Hapana, hatujakamia mchezo. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, na huu ndio uchezaji wetu sisi. Sisi tuko tough, tunacheza fast. Sema wenzetu ndio hivyo, wanalia sana, ndio ile refa naye ndio hivyo, tunakubali matokeo.
Mlivyoingia kipindi cha kwanza mlionekana kuna kitu mnakihitaji, na mlivyorudi kipindi cha pili dakika 10 za kwanza mkawa mmepoa hivi, na lakini dakika 10 za mwisho mmeamka. Hali hii imetokana na nini?
Sisi kwa mipango yetu sisi tulikuwa hatutaki kupoteza game, tulikuwa tunahitaji pointi 1 au pointi 3 ndio ilikuwa ndo malengo. Kwa hiyo imetokea bahati mbaya tumefungwa, tunajipanga, tutarekebisha katika mechi zinazofuata.
Mwalimu aliwaambia nini kwenye vyumba vya kubadilisha nguo?
Hiyo ni swala la technical bench. Siwezi kuzungumza hapa tena, mimi kama mchezaji nakubali matokeo kwa niaba ya wenzangu, tutarekebisha mechi inayokuja. Asante.
Babu Ali Sefu akizungumza nami, Himid Mao Mkami, hongera kwa kushinda mchezo wa leo.
Asante sana.
Mmeshinda mchezo wa leo ingawa tatizo lenu la uhafifu wa magoli bado linaendelea. Tatizo hili kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mmetengeneza nafasi nyingi lakini kuzitumia ndio imekuwa tatizo.
Ya, nafikiri inabidi tuongeze tu umakini tunapokuwa mbele ya goli. Hiyo ndio shida labda. Lakini naamini wachezaji wote ni wana uwezo mzuri, ndio maana wako Azam. Kwa hivyo hicho ambacho kinatokea kipo ndani ya uwezo wao, wanaweza kurekebisha.
Himidi, ukiangalia mchezo wa leo mmecheza jihadi, mmeonekana mkitafuta kitu, lakini dakika 10 za mwisho Mbeya City wameonekana wakicheza katika himaya yenu. Mlichoka?
No, hapana, ni kawaida katika mpira unapokuwa na tofauti ndogo ya magoli, mpinzani wako naye anakuwa anaamini, ndio maana wamekuja. Kwa hiyo kama tungeshinda goli 3 au 4, sio rahisi wao kuja dakika 10 za mwisho, lakini sababu goli ilikuwa ni moja na wao ni wachezaji wanaamini, ndio maana wametupressurize kuweza kutaka kusawazisha, lakini tumeweza kulinda, hawajapata goli.
Mchezo wa leo umeonekana ukiwa na upinzani wa aina yake, rafu za hapa na pale. Ulikuwa una muhimu gani hasa katika hali iliyotokea uwanjani?
Naamini vitu vya kawaida katika mpira, game kwa competitive ndio inavyokuwa. Nafikiri ni kitu kizuri sana. Mimi mwenyewe na enjoy mapambano kama yale, na mimi hata hao pia wameenjoy.
Kwa mapambano?
Ni mapambano lakini ni ya kawaida ya kimpira, ni mazuri yani, so ni ya kujenga sio ya kubomoa. Asante.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.